The late Cyrus Jirongo died as a result of a crush injury to the chest, the abdomen, and also spinal injuries due to blunt force trauma.
Hi ladies and gentlemen, so guys, mumeona postmortem imeweza kufanywa. Postmortem ya nani? Ni autopsy ama ni postmortem ya huyu jamaa Cyrus Jirongo?
Jirongo. So we've done the postmortem, we've seen what we've seen, and we've also concluded what caused the death of the late Honorable Jirongo. So
My name is Dr. Joseph Ndungu, a pathologist representing the family of the late Cyrus Jirongo. And we have looked at the body of the late Jirongo, and it had multiple injuries. There were multiple fractures. There was a fracture involving the right hand, two fractures involving the right hand, and then there were fractures of both lower limbs. The lower limbs are the legs. There was a crush injury to the chest.
Na acheni niwaambie kitu guys. Hii Kenya kuna watu wanatumikanga tu, yaani unapata hao watu kazi yao ni kulipwa tu kwenda kutambariza watu. So according to the autopsy, inaitwa ni postmortem ama ni whatever whatever, imefanywa na kina Johannes Oduor na families pathologist wenye walikuwa wamechaguliwa na family. Na wacheni niwaambie, anyone can be given money to lie. Unapewa pesa unaenda unadanganya, imagine. Wakenya wanasema Cyrus Jirongo ni kama aliuliwa na akaletwa hapo kwa crime of scene. Kuna wenye wameitikia ilikuwa ajali, lakini sasa nauliza saa hii hata tukishindia tukipiga midomo huku, si hata tukijua hakuna kitu itafanyika. You all knows, majority wanajua, like tuseme tu hapa kuna part mbili. Kuna wenye wanasema ilikuwa ajali, kuna wengine wanasema alifanya kuuliwa, na mnajua mwenye amehusika na kifo yake. Na mimi ile kitu yenye nitasema, kama ingekuwa ni mimi ama ingekuwa ni wewe, mbona tungekuwa tushazikwa kitambo na tungekuwa tunaongelelewa? Why is it that mtu mwenye royo, mtu royo akikufa watu wanashindianga kusema oh, ameuliwa, ameuliwa, ameuliwa. And again, niliona kuna kitabu yenye alikuwa ameandika na akasema hawezi akairelease. Akisha irelease atajua atauliwa. Might it be that book ndio ilifanya uliwe? Na hiyo kitabu alikuwa ameandika nini? Another thing guys, anyone can be paid. Like anyone can be paid to say false. Juu mtu kama wewe nikikwambia, hebu wewe acha nikupee 3 million uende utambarize huyo rafiki yako, si utaitikia? You know money in Kenya is everything. Si utaitikia? So ile kitu yenye mi naweza waambia, hey, na kwanza ako na family. Yani Jirongo, my friend. Nasikia kuna 2020 kuna mtu mwingine wa motorbike alikuwa amenini, alimgonga. So after kugonga huyo mtu akakataa kumlipa. Lakini si mtu akigongwa na nini analipangwa na insurance ama kunaendanga aje ama ni mimi ni mjinga? So watu wamekuja wana attack Jirongo na ako ka video wakisema alishagonga mtu sijui kama is whatever. Naona kama is real. Hey, lakini huyu jamaa alikuwa kitombi. Yaani jamaa alikuwa kitombi. Eish. Jirongo my friend nakwambia ni kama Masai. Ni kama Masai. Alikuwa kitombi. Yaani alikuwa ameoa wanawake wangapi? Wewe unacheza nini? Wanne. Mkamba, Mkikuyu, Mkale na sijui huyo mwingine ni Masai ama. We, na alikuwa na concubines. My friend, kwanza hiyo siku ya sherehe alikuwa ametoka kwa kasaidi chiki kake. Eish, Pesa ni mzuri. Pesa ni mzuri. Ukikula Mkikuyu unakula Mkamba. Oi, leo ukiamua kwenda kulamba ya eish, we, pesa ni mzuri. Huyo jamaa alikuwa na nguvu, nguvu za zinaitangwa nguvu za nini? Nguvu za kiume alikuwa nazo. Eish. Huyo mwanaume na wote walikuwa wanataka kila siku. Walikuwa wanataka wafanyiwe hivyo kila siku. Eish. Huyu akifanyiwa, huyu ana hey, Jirongo alikuwa na kazi ngumu, my friend. Na ujue saa hii au wake wake sasa hata vichwa zao haziko kwa vile watazika bwana. Wako hey, hiyo mali nitaishika aje? Huyu Mkamba na yeye ako hivi, ako za huyu Mkikuyu akichukua hiyo familia na akichukua hiyo mali na kifua na mimi nitamroga. Hey, hapa Mkale na yeye ako zile za eish, mimi kikiumana niko na miguu itabidi nikimbie mbio. Na ujue hawa wake wake wanapigana wote, wanasema wanataka kumzika. Sasa unajua wamejengewa in different nini, yaani hawajajengewa wote pamoja. Kila mtu ako na huko kwake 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 hivyo. Sasa kila mtu anataka azike bwanake. Imagine. Sasa hapo kutaenda aje guys? Kila mtu anasema huyo huyu alikuwa bwanangu, mimi nitamzika hapa kwangu, sijui Eish. Na mimi ile kitu yenye naweza sema azikwe kwa first wife ama kwa last wife. Hey! Ai, mtu aandikange will. Enyewe ni vizuri kuandikanga will. Ukifikisha tu miaka 30 andika ka will kako manze. Useme mimi nikikufa nizikwe kwa huyu last born ama first born. First wife ama last wife manze. Hey, hao wanawake manze hata sijui sasa wamebaki wajane. Hawana, yani ni mayatima. Sasa watakuwa hey, na walikuwa wamezoea. Eish, nakwambia huyu jamaa alikuwa na nguvu za kiume. Alikuwa na eish, wote mpaka kila mtu anasema yes, hiyo itanisukuma nikae hadi mwezi uishe kama we. He, so guys, tuombee hii familia. Like tuombee familia ya Cyrus Jirongo. Na usi mnaonanga hata mtu akiwa huku juu huwa anashutiwa anakufa on the spot. Ukiwa hunted my friend, ukiwa wanted, hakunanga hata umalizangi nini. Si hata mliona vile Albert Ojwang after kutoa hiyo post yenye alitoa. Si aliendewa huko na akauliwa wapi? Si mliona vile aliuliwa kinyama? Na huyo ni mtu loko. Watu, my friend, watu wame sasa unajua watu hawaamini kama Cyrus Jirongo aliuliwa na ajali. Kwa sababu wanasema ule dereva hata hajulikani. Madereva wa Climax Coach wanasema hawamjui. Hawamjui na hawajawahi muona, na hata ukiangalia hakukuwa na uniform. Na hata ukiangalia huyo dereva hata hakukuwa ameshtuka. Yaani umeua mtu na unakuja tu kwa media, hata wewe uko zile za ni uko normal tu. So watu wanasema ni kama huyu dereva alilipwa aseme uongo sijui bla bla bla. Aya, inasemekana pia CCTV za hizo nini petrol station hati zili disappear mysteriously. Nakwambia Kenya ni full of drama, ni blanda wewe, ni mblanda. Aish. Aya, inasemekana wakati ambao huyo dereva alikuwa anahojiwa, alisema kulikuanga na jam. Aya, ule security wa hapo kwa hiyo petrol station alisema the road was clear. Inasemekana gari Climax bus zinatokanga Nairobi saa ngapi? Sijui saa 4:30. Wanauliza ilikuwa inafanya nini hapo Naivasha hiyo masaa. Inasemekana huyu Cyrus Jirongo alikuwa anatoka Karen akienda home Ushago Gilgil, sijui ni wapi. So watu wanasema inawezekana huyu jamaa aliuliwa alafu akakuja kudampiwa hapo Naivasha. A lot of speculation guys going on to social media platforms. Anyway, tuombe. Si mumeona nini imetoka?
So what do you think, guys? Mimi ni ile kitu yenye naweza sema azikwe. Juu hata tukijua ukweli tutafanya nini? Na hakuna kitu tutafanya. So mimi naweza sema azikwe tu. So guys, bye bye and let me know what you think about it at the comments.